Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Trump jana wakati anaongea na vyombo vya habari alisema kuwa tutafanya mazungumzo na Irani hivi karibuni kwa sababu Irani wametaka mazungumzo. Yes, anasema wamebadilika sana, wakizungumza wameomba mazungumzo. Hivi hii ni mara ya ngapi Trump anazungumza kitu kile kile ambacho kinakuwa sio sahihi? Kwa sababu rudi toka mzozo umekwisha au toka katikati ya ule mzozo, mnakumbuka ilikuwa yeye ndio anatoa hizi kauli kuwa Irani wameomba mazungumzo. Irani wanaambia sisi hatujaomba mazungumzo yote na wala hawashiriki kwenye mazungumzo yote. Zile siku zinapita. Yani kuna kitu kimoja ambacho najiuliza kuwa kwa nini waandishi wa habari wa Marekani hawataki kumuuliza Trump maswali halisi? Kwa sababu Trump anadanganya sana. Manake ili tujue anadanganya ni kuwa tunaona matokeo ya kile ambacho kakizungumza. Swala la mazungumzo na Irani amelizungumza zaidi ya mara 4 au mara 5 kurudia kwa hii kauli kuwa wameomba, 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 wameomba. Wao wanasema hatujaomba na hatutaki mazungumzo. Trump kaisha toa hadi muda, maeneo tutaofanya, lakini wao wanakuambia sisi hatuna, hatutozungumza vyovyote, hatutozungumza. Lakini anarudia zile zile kauli zake kuwa wameomba, wameomba, wameomba. Wao wanasema hatujazungumza. Sasa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei amezungumza na vyombo vya habari leo, akaulizwa kile kile swali kuwa mna mazungumzo na Marekani, kwa sababu Trump kaisha sema kuna mazungumzo yatakuwa kule Oslo. Akasema hatuna mazungumzo sisi na hatuna cha kuzungumza na Marekani. Yaani sisi hatuna cha kuzungumza na Marekani. Lakini Trump anarudia kukariri yale yale maneno ambayo amekuwa akiyazungumza kuwa tuna mazungumzo, tuna mazungumzo, tuna mazungumzo. Na wanaambia sisi hatuna mazungumzo yoyote. Sasa Trump huwa anapenda kuchukua matokeo yanayokwenda sambamba na nini? Muonekano. Yani kile kitu kinavyoonekana ndio hupenda kuchukua, yani kuwa ajaribu kumaliza. Tazama sana kwenye migogoro ya Urusi na Ukraine anavyopenda kufanya shortcut. Unajua yeye Trump ni mfanyabiashara, sio mwanasiasa. Unajua wafanyabiashara walivyo, anaweza akwambia hii gari nitakuuzia 200,000. Ah, tumemaliza 150,000 yaishe. Anaweza akampigia njoo uchukue gari tumeshamalizana 150,000, huyu hamjamaliza, hamjafikia mwafaka. Hiyo ni tabia ya wafanyabiashara. Yani huyu ni mfanyabiashara. Sasa zile tabia za kibusiness ambazo yeye zile za kibusinessman, yani kuwa huyu mfanyabiashara, ndio tabia halisi Trump anazozipeleka kwenye siasa. Na ndio maana katika uongozi wake amevunja miko mingi ya kisiasa, japo kuna mingine inasaidia, lakini mingine wala haina faida. Amezungumza karibu na maadui zake wote, maadui wote wa Marekani amezungumza nao katika awamu zote mbili. Alikwenda hadi Korea Kaskazini, nakumbuka wakati huo alivyokuwa katika awamu ya kwanza. Amezungumza na Kim, alizungumza na Putin, amezungumza na Iran, amezungumza sijui na nani. Yaani hata wale ambao walikuwa wasingeweza kuzungumza amezungumza nao. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo Trump anazo za kutaka kurahisisha mambo. Lakini mfano nilikuwa nimeona, unajua kulikuwa kuna interview ya Carlson Tucker, yule mwanahabari wa Marekani, alifanya interview na Rais Masoud Pezeshkian. Nimeona vyombo vya habari vya Irani, magazeti ya Irani yamemshutumu sana Masoud Pezeshkian kwenye ile interview. Yani unajua wahafidhina. Mfano niliona gazeti la Kayhan. Kayhan lilimshutumu Masoud likisema kuwa hivi umesahau kwamba Wamarekani hao hao pamoja na Wazayuni walitumia mazungumzo yetu kununua muda na kujiandaa kwa shambulizi kwetu. Taarifa hiyo iliwekwa kabisa na mhariri wa gazeti la Kayhan, ni moja ya gazeti la kihafidhina sana kule Iran. Lakini gazeti lingine la kihafidhina la Javan pia lilimshutumu likisema matamshi yake yamekwenda yamekuwa laini sana. Unajua alizungumza nini? Alikuwa anazungumza na Tucker Carlson, mwandishi wa habari wa Marekani, akasema Masoud Pezeshkian akasema hivi, sisi Hatujafunga mlango wetu wa mazungumzo. Mazungumzo yako wazi na tunaweza tukazungumza. Tunataka kufikia muafaka na hiyo, lakini alizungumza kwenye vyombo vya habari. Sasa ukitazama ndani ya Irani, hata nilikuwa nikifuatilia hii taarifa kwenye vyombo vya habari vya Irani, waliokuwa wakihojiwa wengi wanaonekana kuwa walikuwa wanapingana na msimamo wa Masoud Pezeshkian, lakini mimi nilimuelewa vizuri sana kwa sababu aina ya kiongozi aliyopo pale. Kama mnakumbuka, wakati wa kifo cha Rais Ibrahim Raisi, yeye tunaweza kusema angetembea kwenye njia ya Khamenei. Yani yeye alikuwa ni muhafidhina, yani right wing, yani muhafidhina mwenye msimamo mkali, Rais Ibrahim Raisi. Sasa kama mnakumbuka, baada ya kifo chake, uchaguzi ulivyoitishwa tena wa urais Iran, kuna viongozi wawili wa kihafidhina walichukua fomu, halafu akachukua fomu huyu Masoud Pezeshkian. Pezeshkian sio muhafidhina wala sio right wing. Yeye alijiweka wazi kabisa toka akiwa spika wa bunge. Yeye alijiweka wazi kabisa kuwa yeye ni kiongozi wa centrist. Yani yeye ni kiongozi wa mrengo wa kati. Yani mrengo wa kati ni mrengo ambao unaruhusu mawazo huru. Yani mrengo ambao unaruhusu mawazo huru au majadiliano. Yani ni sawa, mfano unasema kuwa serikali zilizokuwepo za Israeli kabla hii ya sasa, serikali nyingi za Israeli zilikuwa ni za mrengo wa kati. Yani zilikuwa zinaweza kufikia makubaliano, mnazungumza hiki na hiki, mnakubaliana. Serikali sasa ya Israeli ni ya mrengo wa kulia, ambayo yenyewe imekata, yani indicator yake imewaka ni kulia tu. Hata pale anaambiwa huku no entry, njia haingii, wao wanakuambia tutaingia hivyo hivyo. Hiyo ndio serikali ya mrengo wa kulia inavyokuwa, yani kuwa wao na misimamo yao na hiyo hiyo wanachoona kiko sahihi. Sasa Masoud alivyoingia madarakani, yeye alijinasibu na akaweka wazi kabisa, na hata alivyoshinda, unajua kura aliwashinda kwa mbali hata wale waliokuwa wanagombea wa mrengo wa kulia, kwa sababu tayari ni kiasi kikubwa, yani nasema kuwa jopo kubwa la vijana wa Irani walikuwa wanataka mabadiliko. Na Masoud, moja ya kitu ambacho aliingia, kama mnakumbuka, wakati ameingia tu madarakani alipewa ofa ya mazungumzo, na hiyo ofa ya mazungumzo ilitokana na Israeli kushambulia ubalozi wa Iran pale Damascus. Alikuwepo Rais Ibrahim Raisi. Rais Ibrahim Raisi alichofanya, alifanya mashambulizi ya Promise One. Wakiwa kwenye Promise One kukatokea kifo wakati wa kiapo cha huyu Masoud Pezeshkian. Mnakumbuka wale wageni walienda kuapa, Israeli ikamuua Ismail Hania, kiongozi wa Hamas ndani ya Tehran. Irani ikaapa kuwa itajibu kwa mashambulizi makali ndani ya Israeli. Sasa wakati Irani inajiandaa na mashambulizi, Marekani alikuwa anapeleka ofa nyingi. Marekani alipeleka ofa nyingi kwa Irani kuwa Irani, tuzungumze, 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 haya yaishe, msishambulie kwa vyovyote. Wakati huo alipata mtihani wa kwanza kabisa Masoud Pezeshkian katika kipindi hicho, yani kuwa anakula kiapo, hali ya kuwa anakula kiapo, alikuwa Irani ni nchi ambayo ilikuwa inaomba sana mazungumzo wakati huo, kwa sababu ilikuwa inataka sana vikwazo viondolewe. Sasa Masoud ambaye aliingia madarakani akisema kuwa anatafuta kuwa kiongozi ambaye ataruhusu mazungumzo na watu wa magharibi ili kujaribu kupunguza presha ya vikwazo ndani ya nchi. Yani anakaa tu ofisini Ikulu, siku ya kwanza anapewa ofa ya mazungumzo ambayo kama angeitafuta yeye ingemchukua miaka 3 au 4 kuandaa jopo la ukweli, yani kuwa ni mteue nani akazungumze. Lakini anakaa mezani tu analetewa ofa ya mazungumzo. Kwa sababu gani? Irani isifanye majibu kwenda upande wa pili kwa sababu ya kifo cha nani? Cha Ismail Hania. Ndio maana mvutano mkali ulitokea Irani wakati huo kati ya raisi pamoja na viongozi wa kihafidhina ambao walikuwa wanasema kuwa ni lazima tulipe kisasi, lakini yeye akasema kuwa tunaweza tukaliweka pembeni hili tukaitumia kuwa ni fursa kwa ajili ya vizazi vyetu. Walileta msuguano mkali sana. Irani aliweza kuingia kwenda kufanya mashambulizi ndani ya Israeli baada ya washirika wake Hizbullah kupotea kama mnakumbuka. Lakini alivyoenda kushambulia Irani akaenda na ile promise kuwa tunalipa kifo cha nani? Cha Ismail Hania. Lakini kiuhalisia Irani hawakwenda kulipa kifo cha Ismail Hania. Irani walikwenda kwa sababu washirika wao Hizbullah alikuwa ameuawa Ibrahim Aqil, ameuawa Hassan Nasrallah, wameuawa viongozi kadhaa.
Wa Hizbullah, na Hizbullah alikuwa anatakiwa asimame kwenye vita, lakini alikuwa tayari kaishapotezwa kwenye ile vita. Irani alichofanya ni kwenda kuwa backup Hizbullah kwenye vita, kuwarudisha vitani, lakini akaenda na nini? Promise tu kuwa tunalipa kisasi kifo cha nani? Cha Ismail Hania. Ndio wakafanya mashambulizi yale ya Oktoba mwaka jana, kama mnakumbuka, wakapiga vizuri Tel Aviv, wakapiga miji mingine na maeneo mengine walishambulia. Sasa hapo tayari Ismail Hania, sorry, hapo Masoud Pezeshkian alishaleta mvutano wa ndani. Sasa mimi niliposema kuwa ninamuelewa Masudi anachokizungumza, yani kile anachozungumza Masudi namuelewa, kwa sababu Masudi sio kiongozi muhafidhina. Masudi anafahamu kabisa kuwa hata kama tutaendelea na malumbano ya kupigana, kushambuliana, kufanya nini, hatuwezi vyovyote, kwa sababu tuna nchi yenye watu milioni 90. Sera, uchumi na mpangilio wa nchi ni kitu ambacho kiko kwenye juu ya kichwa cha rais, sio cha kiongozi wa nchi ambayo anakutana nayo kama Khamenei. Khamenei anakutana na masuala mengine kabisa mtambuka, lakini Masoud Pezeshkian atakuja kuhukumiwa kwa maisha halisi ya Wairani. Wamepata nafuu gani? Mnakumbuka wakati wa Rohani ilivyokuwa, yani kuwa atasifiwa kwa lipi? Kwa hiyo anaona kuwa mimi naweza nikasema niwaachie nyinyi upande wenu, lakini mzigo wote na shutuma zote zitakuja kwangu mimi, kwa sababu nafahamu kabisa kuwa bila utulivu hatuwezi tukajenga uchumi. Kama tunaweza tunawaza kuhusu vita vita, na mimi nitaweka rekodi kuwa kiongozi ambaye nitakuwa nimefeli, kwa sababu maisha yatakuwa magumu zaidi, kwa sababu tutawekeza zaidi kwenye vita na pesa nyingi tutatumia kwa ajili ya ulinzi, na manake kuwa masuala ya kijamii katika nchi ya watu milioni 90 yenye vikwazo kila kona hatuwezi tukatoboa. Sasa hiyo ni rai yangu kwa upande wa Masoud Pezeshkian anavyokiona, licha ya kuwa anashutumiwa sana kwa nini amekuwa laini kwa upande wa pili. Hata raia wa kawaida wanamshutumu, kwa nini umekuwa mwepesi hivi, kwa nini umekuwa laini hivi kwa Marekani, wakati juzi tu hapa wametushambulia kwa, yani wewe leo hii unakuwa mwepesi kiasi hiki kwao. Hiyo naweza nikalielewa kwa raia ambao tayari wana hasira na kitu kama hicho.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.